صلوات وسلام، صلوات وسلام على رسول الله، على نبي الله، على حبيب الله محمد. صلوات وسلام، صلوات وسلام على رسول الله، على نبي الله، على حبيب الله محمد. حب النبي الهاشمي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي فضل بعض الأيام وبعض الأوقات على بعضها فأقسم بها دون غيرها، والفجر وليال عشر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة وجاهد في سبيله حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فاتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. عباد الله، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu kipenzi chetu sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kama ambavyo nanihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala haki ya kumwogopa, tiini amri zake na acheni makatazo yake. Muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala hasa ile siku ambayo mtarejeshwa kwake mkiwa na amali zenu ndizo ambazo zitawasaidia ima kuokoka au kuangamia. Basi muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, wala msimsahau, mkumbukeni kila wakati wala msimsahau, mtajeni kila wakati wala msimsahau. Na katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyajalia katika umma na katika dunia hii ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amefadhilisha baadhi ya siku, amezifanya kuwa bora zaidi kuliko siku nyingine, na amefanya baadhi ya nyakati kuwa ni bora kuliko nyakati nyingine. Na miongoni mwa hayo ni al-ashru asharatu ayyam fi min awwali Dhulhijja, siku 10 au siku za mwanzo 10 katika siku za mwezi wa mfunguo tatu. Fallahu subhanahu wa ta'ala kama dhakara dhalika Ibn Kathir wa ruwiya an Ibn Abbas anna qawlahu ta'ala wal fajr wa layalin ashr, yani al-asharatu ayyam min Dhulhijja, kama ilivyopokewa katika alivyotaja Ibn Kathir, na vile vile imepokewa kutoka Ibn Abbas kwamba kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala alipotaja katika suratul Fajr, alipotaja layalin ashr, basi anakusudia siku 10 katika mwezi wa mfunguo tatu. Wama kana dhalika illa lifadliha, wala Allah subhanahu wa ta'ala hakuwapa siku hizi bure bure, hakuziapia siku hizi bure bure, isipokuwa ni kutokana na ubora uliomo katika siku hizi.
Basi siku hizi ni katika siku tukufu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja, na vile vile imepokewa katika maana ya maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala kutoka kwa Ibn Abbas kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliposema liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat, basi anasema Ibn Abbas kwamba al-ayyam al-ma'lumat zilizokusudiwa katika aya hii kwamba ni asharatu ayyam min Dhulhijja, ni siku 10 katika mwezi wa mfunguo tatu, siku 10 za mwanzo katika mwezi wa mfunguo tatu. Na kwa hakika mwezi wa mfunguo tatu upo karibu mbele yetu, basi tunapaswa kujitahidi kufanya ibada ndani yake, tunapaswa kutilia kutanabah, yani kuzingatia hichi kiapo cha Allah subhanahu wa ta'ala ambacho ameapa katika siku hizi 10, ndani yake kuna nini. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametubainishia fadhila zilizomo katika siku hizi 10, na ametubainishia ubora uliopo katika hizi siku 10. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo imepokewa na Ibn Abbas vile vile, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma min ayamin, yani Mtume sallallahu alayhi wasallam hapa anakataa kwamba hakuna siku zozote zile katika ulimwengu huu, hakuna kabisa siku nyingine zozote zile. Ma min ayamin al'amalu as-salih fihinna ahabba ila Allahi min hadhihi al-ayyam al-ashar, hakuna siku zozote zile ambazo katika siku hizo amali za kheri ni bora zaidi na zinapendwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa siku hizi 10. Hakuna siku zozote katika ulimwengu huu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anapenda amali za kheri katika siku hizo kuliko siku hizi 10. Basi siku hizi ndani yake muna kheri kubwa sana, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala amezia pia, na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatutanabahisha. Basi masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala aljihadu, qalu wala aljihadu fi sabilillah, wakasema hata kupigana jihadi katika njia ya Allah si bora kuliko kufanya mambo ya kheri katika siku hizi 10. Qalu wala aljihadu fi sabilillah, wakauliza masahaba kwamba hata kupigana jihadi katika njia ya Allah si bora kuliko kufanya amali za kheri katika siku hizi 10, yaani kusali katika siku hizi 10 ni bora zaidi kuliko kupigana jihadi. Kuunga ukoo katika siku hizi 10 ni bora kuliko kupigana jihadi. Kufunga katika siku hizi 10 ni bora kuliko kupigana jihadi. Kufanya amali yoyote ile ya kheri katika siku hizi 10 ni bora kuliko kupigana jihadi. Qalu wala aljihad fi sabilillah, Mtume sallallahu alayhi wasallam akajibu akasema, wala aljihad fi sabilillah illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji bishai, falam yarji bidhalika bishai, isipokuwa mtu ambaye akasema wala aljihad fi sabilillah, wala jihadi ya kupigana katika njia ya Allah si bora kuliko kufanya kheri katika siku hizi 10, isipokuwa mtu ambaye ametoka kwa ajili ya jihadi ya Allah subhanahu wa ta'ala, falam yarji bishai'in min dhalik, na ikawa hakurejea na kitu katika hayo. Ametoka na nafsi yake na mali yake yote, bali akapoteza na roho yake, basi huyo ndiyo atakuwa ni bora zaidi kuliko aliyefanya kheri katika siku hizi 10. Lakini mtu mwingine yoyote yule atakayefanya kheri katika siku hizi 10, basi atakuwa ni bora kuliko aliyopigana jihadi, lakini ikawa hakufa katika jihadi, hakufa shahidi katika jihadi. Vile vile hadithi imepokewa kutoka kwa Ibn Umar, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ma min ayamin a'zamu 'inda Allah subhanahu wa ta'ala wala ahabba ilayhi al'amalu fihinna min hadhihi al-ayyam faakthiru fiha Tahmidi wat-tahlil. Amepokea Ibn Umar kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba hakuna siku ambazo ni bora zaidi, amali njema zinakuwa ni bora zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko siku hizi 10. Basi akatuhimiza akasema, faakthiru fiha min at-tahlili wat-tahmid, basi kithirisheni katika siku hizo 10 kufanya tahlil, yani kusema la ilaha illa Allah, na vile vile watahmidi, yani kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Na hapa inamaanisha kufanya dhikr za kila namna. Kwa hivyo tunatakiwa tukithirishe kufanya dhikr katika siku hizi 10, na vile vile tukithirishe kufanya amali za kheri ili tupate yale ambayo tumebashiriwa katika siku hizi 10. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu ولي الصالحين وإمام المتقين صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم بتقوى الله تعالى ثانيا. أما بعد ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuhusieni mara ya pili kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza aliyokuamrisheni na kuacha aliyokatazeni. Waalamu fakaifa sabilu ila istighlali hadhihi alfursa, basi ni njia gani ya kuitumia kuweza kuitumia fursa hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa tena kwa mara nyingine. Kaifa sabilu ila irdai Allah subhanahu wa ta'ala fi hadhihi al-ayyam, ni njia gani ya kuitumia kuweza kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku haya ambayo yako mbele yetu. Ibadallah, hii ni fursa, fursatun lilmusrifina fi Ramadhan. Hii ni fursa kwa wale ambao walifanya israf wakawa hawakuitumia vizuri Ramadhan. Hadhihi fursatun lilmusrifina fi lmaasi, hii ni fursa nyingine kwa wale ambao wamefanya israfu ya kukithirisha katika kufanya maasi. Bal hadhihi fursatun lilmuttaqina aidha, lakini hii vile vile ni fursa kwa wale wacha Mungu kwamba wapate fursa ya kuitumia kuweza kuinua daraja zao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni fursa kwa kila mtu, hii ni fursa kwa kila mu'min kuweza kupata yale ambayo anayatarajia kuyapata katika akhira yake. Basi almudawamatu ala adai alfaraidhi sabilun ila istighlali hadhihi alfursa, basi kudumisha katika kutekeleza faradhi za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo amezifaradhisha juu yetu ni fursa, ndiyo njia ya kuweza kufikia na kuweza kuitumia fursa hii nzuri na kuweza kupata yale Allah subhanahu wa ta'ala aliyowaandalia waja wake katika mambo ya kheri na katika zile fadhila ambazo ametuwekea katika siku hizi 10. Imepokewa katika hadithi al-Qudsi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema, man aada li waliyan faqad adhantuhu biharbin minni, kwa yule mtu ambaye amemuudhi kipenzi changu. Yani Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba yule mtu ambaye amemuudhi kipenzi changu, basi na mimi nimeidhinisha kupigwa vita. Sisi tunaogopa asije akaidhinisha kiongozi tu kupigwa vita, au nchi jirani tu isije ikaidhinisha kwamba tupigwe vita. Basi Allah subhanahu wa ta'ala anasema mtu ambaye atakuwa amemuudhi walii wake, basi yeye Allah subhanahu wa ta'ala ameidhinisha kwamba mtu huyo apigwe vita.
Hadithi hii inaendelea, hadithi ni refu, lakini mahalu shahid maudhui yetu, Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea katika hadithi hii, anasema kwamba wama taqarraba li abdi bishay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi, wala hakuna kitu ambacho mtu ataweza kujikaribisha kwangu ambacho mimi ninakipenda zaidi kuliko yale ambayo nimeyafaradhisha juu yake. Yani wewe unapotekeleza zile faradhi za Allah ambazo ziko juu yako, basi unakuwa unajikaribisha kwa Allah zaidi kuliko ukifanya kitu chengine chochote. Kwa hivyo tujitahidi katika masiku haya 10 ambayo yako mbele yetu kutekeleza faradhi za Allah ambazo ziko katika migongo yetu, kwa kusali, kutekeleza sala, kwa yule ambaye ana wajibu wa kutoa zaka, lakini faradhi ziko nyingi. Basi kila mtu anajua kwa hasbi, kwa kiwango cha hali yake ambayo amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, ajue zile faradhi ambazo ziko juu yake na azitekeleze kwa wakati na kwa namna ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaitaka. Kwa kuwa kuna baadhi ya watu tunakuwa tunasali, tunahesabu kwamba tunatekeleza sala, lakini kwa hakika ni kwamba sala zetu haziko katika ile daraja ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaitaka. Lakini vile vile kuna baadhi ya watu wanatoa zaka, lakini kutoa kwao zaka hakuko katika kile kiwango ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anakitaka. Basi lazima kila mtu ajitahidi kulingana na hali ambayo anayo, azijue faradhi za Allah ambazo ziko juu yake, kwa kuwa watu wanatofautiana. Mtu ambaye wazee wake wamekufa hana tena wajibu wa kwamba awaunge wazee wake na awaheshimu na awatendee wema, kwa sababu tayari wameshakufa. Lakini yule ambaye wazee wake wako hai, basi ajue kwamba ana wajibu na ni faradhi juu yake kuwatendea wema wazee wake na kuwafanyia wema na kuwafanyia kila ihsan, kama ambavyo tumeelezewa katika hadithi na ayat za Qur'ani nyingi. Basi fahrisu ala adai alfaraidhi fi waqtiha, basi jitahidini enyi waja wa Allah kutekeleza faradhi za Allah kwa wakati wake na kwa nguzo zake na kwa sunna zake. Ibadallah, katika mambo ambayo yanamkaribisha Allah, yanamkaribisha mja katika siku hizi 10 kwa Allah subhanahu wa ta'ala na yanamfanya apate fadhila ambazo zimo katika siku hizi 10, basi ni at-tahlili wat-tahmid, ay wa dhikrillahi subhanahu wa ta'ala, kufanya tahlil kwa kusema la ilaha illa Allah na tahmid na kusema alhamdulillah, na vile vile kufanya dhikri nyingine kwa hadithi ambayo tumeisoma kabla. Wa min ahammi al-a'mali ibadallah, na katika mambo yaliyokuwa ni muhimu sana kuyafanya katika siku hizi 10, at-taubatu wal-istighfar, ni mtu kufanya tauba na kufanya istighfar, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin. Kwa hivyo ni wajibu kwa kila mtu ajikimbilize, ajitahid kufanya istighfar na kufanya tauba katika siku hizi 10, kwa kuwa kufanya hivyo kutamkaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kutamfanya na yeye awe katika waja bora ambao wametanguliza amali za kheri katika masiku haya 10. Wa min a'mali alkhairi ibadallah, na katika amali za kheri ambazo zinamsaidia mtu kujikaribisha kwa Allah katika masiku haya 10 ni kufunga katika siku hizi, lianna as-sawma min afdali al-ibadat, kwa sababu funga vile vile nayo ni katika ibada zilizokuwa bora. Na katika siku hizi kuna siku ya Arafa. Kwa hivyo kufunga siku ya Arafa, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ahtasibu an yukaffira Allahu li as-sanata al-madhiya was-sanata al-qabila, kwamba anafunga Mtume sallallahu alayhi wasallam katika siku hii ya Arafa. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakufunga siku ya alipokuwa kwenda hija. Kwa wale mahujaji haifai kufunga siku ya Arafa, bali wao wanaendelea na ibada zao nyingine, lakini wale ambao hawako katika viwanja vya Arafa wanakuwa ni sunna kwao kufunga, na kufunga katika siku hiyo kuna kheri kubwa na kuna fadhila nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba anahisabu kusamehewa madhambi ya mwaka uliopita na mwaka unaofuata.
Wa min ahabbi al-a'mali, na katika amali ambazo zinapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala vile vile, kwa hivyo zinafaa kujitahidi nazo katika masiku haya 10, ad-dua, ni kufanya dua kwa mtu kujiombea mwenyewe na kuwaombea waumini wenzake. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika siku ya Arafa kwamba khairu ad-dua, dua iliyokuwa bora zaidi katika siku ya Arafa, khairu du'ain daa biha al-anbiya min qabli, da'awtu wa daa biha al-anbiya min qabli, yani bora ya dua ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameomba yeye na wameomba manabii waliokuwa kabla yake ni dua ya kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Fattaqullaha ibadallah, fattaqullaha ibadallah wa ahrisu ala istighlali hadhihi alfuras, basi muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala na jitahidini kuzitumia hizi fursa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anazileta kwetu kila baada ya muda. Faqad madha Ramadhanun ba'da qalil qabla qalilin wal ana ja'at Allah subhanahu wa ta'ala birahmatihi wa fadlihi alaina bi asharati ayyam. Kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anatuletea hizi siku kila baada ya muda. Imepita Ramadhan, sasa hivi zimekuja siku 10 ambazo kufanya kheri, kufanya amali za kheri ndani yake ni bora kuliko masiku mengine yoyote yale. Basi kila mtu ajitahidi kuzitumia fursa hizi ili iwe sababu ya kuokoka na kuangamia katika siku ambayo hakutakuwa na maombezi isipokuwa kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. هذا وصلوا وسلموا على إمام المرسلين وقائد الغر المحجلين، فقد أمركم الله بالصلاة والسلام عليه في محكم كتابه، حيث قال عز قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم أنزل علينا من بركات السماوات، وأخرج لنا من خيرات الأرض، وبارك لنا في ثمارنا وزروعنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك رضاك ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم ربنا احفظ أوطاننا وأصلح ولاة المسلمين. اللهم ربنا احفظ أوطاننا وأصلح ولاة المسلمين. اللهم ربنا احفظ أوطاننا وأصلح ولاة المسلمين، خصوصا منهم رئيس زنجبار دكتور علي محمد شين. اللهم أيده بالحق وأيد به الحق. اللهم واجعله من الراشدين. اللهم ربنا اغفر لإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
صلوات وسلام، صلوات وسلام على رسول الله، على نبي الله، على حبيب الله محمد. صلوات وسلام، صلوات وسلام على رسول الله، على نبي الله، على حبيب الله محمد. حب النبي الهاشمي فرض علي مؤكد، لا شك أن وداده بالقلب دوما واجد.
حب النبي الهاشمي فرض علي مؤكد، لا شك أن وداده بالقلب دوما واجد. حب النبي محمد فيني وفال سعادتي، هب لي إلهي زورة فيها تزيد محبتي.
وسلام صلوات
صلوات
على رسول الله، على نبي الله، على حبيب الله محمد.
حبي لدين محمد حب به أتشرف، أوليته حبي فما دين سواه يرفرف. حبي لدين محمد حب به أتشرف، أوليته حبي فما دين سواه يرفرف. دين السماحة ديننا، دين المحبة ديننا، دين الأخوة ديننا، كل العوالم تشهد.
وسلام صلوات وسلام على رسول الله، على نبي الله، على حبيب الله محمد.
حب النبي المصطفى أهدى إلينا عزة